Karibu katika simulizi yetu pendwa, simulizi ya Penzi la Mtekaji, na hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Lakini kabla tujaendelea, tukukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Penzi la Mtekaji sehemu ya kwanza. Yapata majira ya saa 7 usiku, kiza kinene kilikuwa kimeshamiri kila pande ya jiji la Dar es Salaam. Pia jiji lilikuwa limetulia na kila mkazi wa jiji hilo alikuwa amejipumzisha ndani ya nyumba yake au sehemu ambayo hupumzika ifikapo majira ya usiku. Wakati jiji limetulia, ghafla ilionekana gari moja nyeusi ikikimbia kwa kasi sana, na mwisho wa gari hiyo ilifika sehemu iliyokuwa na kiza kinene na kusimama, kisha ilizimwa. Baada ya gari hiyo kuzimwa, hazikupita hata dakika 3, yalionekana magari ya polisi yapatayo 4 yakipita kwa kasi, na hii iliashiria gari hiyo ilikuwa ikikimbizwa na polisi. Polisi walikuwa hawajaiona gari hiyo, maana ilikuwa kwenye kiza kinene. Hivyo baada ya kupita ile gari ilitoka taratibu na kutokomea pasipojulikana, na haikufahamika kwa nini ilikuwa ikikimbizwa na polisi. Basi tutoke huko sasa tuje upande wa pili, nyumbani kwa tajiri mmoja mkubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambaye usiku huo alikuwa na huzuni sana sambamba na mke wake. Pia polisi nao walikuwa wamekusanyika wengi kwenye nyumba hiyo kuashiria kuna tatizo limetokea. Pole sana Mr. Mbega, tunajua kiasi gani hupo na majonzi sana kwa kutekwa binti yako. Kumbe wale vijana walifanikiwa kuingia katika ile nyumba ya tajiri mkubwa afahamikapo kwa jina la Mr. Mbega na kufanikiwa kumteka binti yake mmoja. Lakini usijali, naamini atapatikana, ila tungependa kufahamu umetekwaje au alikuwa safarini? Hapo polisi walimuuliza Mr. Mbega, yule tajiri mkubwa sana. Lilikuwa ni swali kutoka kwa askari huyo mkubwa wa polisi ambaye alifika hapo kwa ajili ya kumhoji Mr. Mbega aliyekuwa na huzuni sana usiku huo. Mr. Mbega naye sasa ikawa hana budi moja kwa moja kuelekea kumjibu afande swali lile ambalo ameweza kumuuliza. Mr. Mbega alimjibu kama ifuatavyo: Afande, unajua binti yangu ni mtu anayependa sana starehe. Sasa usiku wa leo alikuwa ametoka na rafiki zake na aliniaga amesema sijui kuna birthday. Sasa wakati anarudi ndio ametekwa, kwa mujibu wa taarifa tulizopewa na rafiki zake. Hivyo ndivyo ambavyo Mr. Mbega alifanikiwa kuwajibu askari wale. Askari baada ya kufahamu napo wakajibu, aha, kwa hiyo hujapata kujua ni kina nani wamemteka, nikiwa na maana huenda ni wapinzani wako wa kibiashara au vibaka tu wanataka pesa kutoka kwako. Afande hivyo ndivyo afande navyo aliamua kumhoji Mr. Mbega, na Mr. Mbega alimjibu afande kama ifuatavyo: Afande, mimi sifahamu kabisa, yani nilipigiwa tu simu na binti yangu, nilipopokea nilimsikia akipiga kelele kuomba msaada, na muda huo huo ukimya ukatawala, sikumsikia tena. Mr. Mbega alijieleza kama ilivyoada hapo nyuma. Alijieleza vizuri sana, na polisi walikuwa wakimchukua maelezo yake ili kuanza uchunguzi na kujua binti yake atakuwa wapi na kumpatia msaada gani. Polisi baada ya kuchukua maelezo kwa Mr. Mbega walimuaga na kuondoka zao, huku nyuma wakimwacha akiwa na majonzi pamoja na mke wake ambaye alikuwa akilia muda wote kama mtu aliyefiwa. Mke wangu hivyo ndivyo alivyokuwa akilia. Lakini pia ikumbukwe kwamba Mr. Mbega yeye kama baba ilimuuma kwa kile kitendo ambacho kimeweza kufanyika. Hivyo akachukua fursa hiyo kuweza kumtuliza mkewe na kumwambia kwamba mke wangu, hebu nyamaza basi. Mimi naamini lazima binti yetu Karina atakuwa sawa na tutampata, maana jambo likifika mikononi mwa polisi kila kitu kitakuwa sawa, ondoa shaka.
Hivyo ndivyo ambavyo Mr. Mbega aliamua kumliwaza mke wake, na mwanamke naye alimjibu mume wake kama ifuatavyo: ni sawa mume wangu, lakini yote haya wewe ndiyo sababu. Yaani mimi nilitaka hata asiende huko, lakini wewe kwa kumpenda sana umemruhusu, na matokeo yake ni haya sasa. Mke wa Mr. Mbega alikuwa mwenye majonzi na lawama zote alizimwaga kwa mume wake, lakini wakati huo huo alitoka kijana wake mkubwa ndani akiwa na simu ambayo ilikuwa ikiita. Alifika mpaka alipokaa baba yake na mama yake na kumpatia, maana simu hiyo ilikuwa ni simu ya baba yake huyo Mr. Mbega. Lakini namba iliyokuwa ikipiga ilikuwa ni namba ngeni ambayo haikufahamika. Hivyo Mr. Mbega baada ya kupokea alisikia binti yake akipiga kelele upande wa pili, na muda si punde sauti nzito ya kiume ilisikika. Najua unaumia sana kusikia sauti ya mtoto wako Mr. Mbega, lakini tuache hayo. Ninachotaka ni kitu kimoja tu, pesa. Yaani kama ukileta pesa basi binti yako tutamwacha. Kwa hiyo tutakupa siku mbili tu, tunahitaji milioni 50. Sasa ni muda wako wa kuchagua umwache binti yako ateseke au ulete pesa kumkomboa. Mwanaume huyo baada ya kuzungumza maneno mazito kama hayo hakutaka kumpa nafasi ya kuzungumza Mr. Mbega. Alikata simu na kumfanya Mr. Mbega achanganyikiwe, asijue afanye nini ili kumkomboa binti yake Karina. Mama naye kwa kutokana alikuwa pembeni na simu ile ilikuwa ni simu ya sintofahamu, alitaka kuuliza na kuweza kujua ni kipi ambacho kimetokea ama kimemkumba mumewe. Hivyo alimuuliza, mume wangu, vipi tena, mbona umepoa ghafla baada ya kupokea hiyo simu? Kuna habari gani mbaya imetokea? Mke wa Mr. Mbega alijikuta akiuliza kwa hofu, huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi sana. Lakini Mr. Mbega hakutaka kumjibu zaidi ya kumtaka kijana wake wapande gari na kuelekea benki kutoa fedha, kwa sababu Mr. Mbega alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye fedha nyingi sana. Kwa hiyo milioni 50 kwake hazikuwa shida sana. Mtoto akabidi amuulize babake, baba, tunaenda wapi na ile simu ilikuwa inahusu nini? Au mdogo wangu Karina atakuwa tayari ameuawa? Maana nashindwa kuelewa kabisa. Wakiwa kwenye gari, mtoto mkubwa wa Mr. Mbega ambaye alifahamika kwa jina la Godwin alimuuliza baba yake ambaye alikuwa makini kwenye usukani, wanataka pesa. Wanataka pesa? Wakina nani hawa wanataka fedha? Baba alimjibu mtoto wake kwamba wanataka fedha, na mtoto alitaka kujua zaidi ni wakina nani wanataka fedha. Baba akaendelea kumjibu mwanaye, hao watu waliomteka Karina wanataka fedha ili kumwachia. Kwa hiyo tunaelekea benki kuchukua fedha, pia ikiwezekana kuwataarifu na polisi ili iwe salama na sisi kwa upande wetu. Mr. Mbega alizungumza huku akiwa makini barabarani, lakini muda huo huo simu yake iliingia message. Alipoitazama ilikuwa ni lokesheni ambayo alitakiwa kufika na pesa. Pia ilimuonya asithubutu kwenda na polisi, vinginevyo atamkosa binti yake. Na hiyo ilikuwa ni kawaida ya majambazi kutoa vitisho kama hivyo vya kutokutaka taarifa isiweze kufika kwa polisi. Mr. Mbega alishtuka sana, akasema shit, wamesema tusiende na polisi, la sivyo atamuua Karina. Sasa hapa ni kutumia akili tu, vinginevyo tutatoa fedha na binti yangu nisimpate. Lakini hata mimi nilikuwa naona tutii kauli yao tusiende na polisi, kwa sababu nakumbuka kipindi nipo Uturuki ilitokea tukio kama hili. Mwanafunzi mwenzetu alitekwa na baba yake, aliambiwa atoe fedha ila asiende na polisi, lakini alikaidi. Mwisho kijana wake aliuawa. Kwa hiyo twende tu, naamini tutampata Karina. Hayo ni maneno ya Godwin, mtoto wa kiume wa Mzee Mbega, alivyokuwa akizungumza. Mazungumzo na ushauri ulikuwa ukiendelea kati ya baba na mtoto, huku safari ikizidi kusonga, na mwisho walifika katika benki na kushuka ili kwenda kutoa fedha ya kumkomboa Karina kutoka kwenye mikono ya watekaji. Huku upande wa pili kwa watekaji walikuwa kwenye jumba moja kuu ambalo ndipo waliweka makazi yao, na jumba hilo lilikuwa kando kidogo ya maji. Walikuwa watekaji wanne, wote walivalia nguo nyeusi juu mpaka chini, lakini miongoni mwa watekaji hao alikuwa kijana mmoja wa makamo. Kwa kumtazama alikuwa na miaka 23 na pia alikuwa ni mtekaji. Kijana huyo licha ya kuwa mtekaji, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi wa chuo na alifahamika kwa jina la Bray. Kijana ambaye alikuwa akiishi maisha magumu, ila wazazi wake wote wawili walikuwa kijijini. Karina alikuwa ameketi chini mikononi akiwa amefungwa kamba, pia mkononi alikuwa amezibwa ili asipige kelele ambazo zingeweza kuwagharimu na kuwafilisha mpango wa kupata fedha. Sasa sikieni niwaambie jamani, mimi nikiwa kama ndiyo kiongozi wa kundi hili, fedha kama italetwa basi Bray utaweza kupata mgao, maana wewe ndiye sababu ya sisi kukimbizwa na polisi. Hapana, sio kweli bro. Mimi mbona sikufanya chochote? Au ndio mnaanza kuleta zenu za kuleta ili kuninyima fedha? Sisi hatujui hilo, lakini pesa hupati, labda usubiri misheni nyingine itokee, na kama inaweza uondoke sasa hivi, vinginevyo tutakushuti risasi. Hao ni wale wenzake waliokuwepo wote katika grupu la utekaji na kufanikiwa kumteka mtoto wa mzee Mbega. Mambo yalikuwa tayari yamebadilika. Watekaji hao walikuwa wameshaanza kugeukana kabla ya fedha kupatikana, na hii ilimfanya Bray kuchukia na kuamua kuja juu. Hakukubali kabisa kudhulumiwa akiwa anajiona. Je, unafikiri ni nini ambacho kiliendelea kati ya Bray na watekaji hawa wengine? Lakini vipi kuhusiana na Karina juu ya kupata kwake msaada na kutoka hapo ambako wazazi wake kama kweli wangefanikiwa kuleta fedha na kumkomboa mtoto wao? Lakini vipi kuhusiana na Godwin na baba yake? Je, watafanikiwa kuingia benki na kutoa fedha hatima yake kuwapelekea majambazi wale kuweza kumpata mtoto wao Karina? Basi usisahau kufuatilia Penzi la Mtekaji sehemu ya pili. Tutaendelea hapa ambako tumeacha na kuangalia namna ya kuweza kumalizia hadithi hii. Asante.